Msiangushe walimu. Sisi tunaomba serikali kwanza, CBC implementation, want to congratulate teachers. Without teachers, hiyo kitu CBC ilikuwa ieleweki kabisa. Walimu wamejaribu sana in very difficult conditions, and sisi tunasema walimu, hongera, hiyo kazi mmefanya. Mimi naunga mkono sessional paper number 10 2024 kwamba recommendation zote na za ile working committee ya rais zikuwe implemented, na wakati zitakuja bunge, mimi nitakuwa mmoja wa wale ambao nitasimama na walimu. Promotion of teachers. Mimi nimeuliza ndugu zangu hawa walimu wananisaidia kuandika mswada tupeleke bunge, ikuwe mandatory. Mwalimu akikaa for 2 years, 3 years, it is automatic, lazima akuwe promoted. We should not be talking about these matters all the time because teachers, ile kazi walimu wanafanya sio ati wanapewa tokenism kwa mambo ya promotion. Tunataka ikuwe haki ya kila mwalimu. Wakati umeserve kwa grade fulani kwa miaka 3, it becomes automatic, lazima uende the next level kama any other job in the public service. Tunaomba serikali, mambo mingi ya mikutano hii State House wapi, nimeona ndugu yangu Treasurer akiongea. Mimi ni supporter wa walimu namba 1. Nataka walimu waheshimiwe. Sisi hatutaki mikutano, sisi tunataka pesa ya capitation iende shule. Wazazi wanapelekea walimu pesa, awe watoto. Walimu wafanye nini na watoto na hawana hela kwa shule? Tunataka affordable education. We are urging the government ichukue mambo ya education very serious. Vile anachukua mambo ya wakitaka kulipa mtandao wa SHA 104 billion inapatikana. Wakitaka kujenga kanisa katika State House 1 billion inapatikana. Lakini ikikuja kwa mambo ya walimu ya capitation, pesa kwenda kwa shule inakuwa kizungumkuti. We therefore urge the government to move with speed. Pesa iliappropriatiwa bunge, pesa iende kwa shule zetu. Na kitu kingine, every year the government is doing collecting data ati ya wanafunzi. Every year data. Alafu wanajificha hapo kusema ati capitation inachelewa. We want to urge teachers, you have the necessary machinery to get any data of any student or teacher. Tafadhali, let it not that be a scapegoat. We want capitation money iende kwa shule. Ndugu zangu walimu, hasa wale wa kutoka Bumula, unajua bila mimi, bila nyinyi, mimi siko. Hawa walimu wa Bumula ndio walikuwa campaign managers wangu, na ndio walinikampenia, na ndio walitembea kutafuta kura, na waibia siri wale wenzangu ambao hawataki walimu serious. Kama unataka kura sawa sawa, shikilia walimu. Na ndio maana tuko na mikakati na hawa walimu. Hapo next year tutawapatia welfare bus huko Bumula ya walimu wetu wote wa Bumula. Sisi tumepanga mikutano kama hii katika kila zone. Tunataka tukutane na huyo classroom teacher, tuulizane shida ziko wapi, wapi unafinywa na wapi nataka turekebishe. Na sisi Bumula tunasema hatutaki politics kwa shule zetu. Sisi Bumula tunasema siasa kwa mashule hatutaki. Walimu wangu wa Bumula, asanteni sana kusimama na mimi, na hata wale wa Kanduyi ni marafiki zangu sana. Mimi nawaheshimu. Hapo mbele najua tutafanya biashara siku moja inshallah, Mungu akipenda. Bandu befwe hendo makusa kabili ke mkaunti muno ke national baranja.